Mpaka onyo lije litokee. Nimeweka mifano miwili hapa na yote ipo kwenye Biblia, ila naweza nisisaiti kwenye Biblia mfano mmoja wapo, lakini hapa nimechukua mfano ule wa kwenye kitabu cha Wafalme ambapo watoto wa Eli walipoishi na kufanya kila aina ya uasi na baba yao asiwaonye, taifa zima liliingia kwenye adhabu, na hili ni tatizo. Na mfano mmojawapo ni kwamba kama kwenye jamii yetu uongozi ukaiba, unazo njia mbili. Njia moja, wale waliokuona kwamba umeiba uendelee kuiba nao, kwa sababu usipoendelea kuiba nao watakuwa wananyanyua kila wakati, kwani hivi vipi? Na mimi nitafanya, na mimi nitasema, na mimi nitasema. Wataendelea kunyanyua hilo na litakutesa kwa kiwango kikubwa. Ni lazima kama umekosa, ni vizuri kutubu. Eneo la pili limetajwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza pia mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Ukifanya zinaa, hivi nimesemaje? Nimesahau nilivyosema. Nani inasema hivi, ukifanya zinaa, kama ukisoma kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza na kukudai kiapo. Kwa hiyo ukafanya kiapo, baada ya hiyo atakudai. Hapa kwa mstari ambayo nimesema ni Suleiman Daudi alipokutana na mke wa Uria, akasema basi uniapie kwamba mtoto wangu yule atakayezaliwa ndiye atakayekuwa mfalme. Kulikuwa na mama wengine wengi wana watoto. Akasema sasa mimi uniapie kwamba mtoto wangu atakapokuwa mkubwa ndiye atakayekuwa mfalme. Basi Daudi ikabidi akubali. Amekosa kuwa na ujasiri wa kuonya kwa sababu ameshakosea. Wapendwa, kama viongozi tunayo nafasi ambayo inatudai, tunahitaji kuwa tayari kuonya, na hasa pekee tunahitaji kujua juu ya kusudi la Mungu tulitumikie, na tukikosea tupate nafasi ya kutubu. Basi wakati huu tunaelekea kwenye kipindi cha Christmas. Christmas inaandaliwa kwa njia ya toba. Tunaelekea katika mwaka mpya. Mwaka mpya unaandaliwa kwa njia ya toba. Basi tunaandaliwa sisi sote tuishi maisha ya toba ili tuwe na uwezo wa kuweza kuishi katika kipindi hicho cha Christmas na kuingia mwaka mpya kwa njia ya toba. Bwana atubariki, atuongoze sasa na hata milele. Amen.
Amen. Simama tushukuru kwa ajili ya neno. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako ambalo linatupa angalizo tunapoenda likizo, tusije tukajisahau kwamba kwa kuwa hatuko katika mazingira haya ya ofisi, tuko uraiani, basi tunaweza kuishi vile tunavyotaka. Bado wewe hata huko upo na unahitaji tuishi maisha ya toba, maisha ya kutafakari ukuu wako na wema wako. Neno lako liwe msingi wa maisha yetu. Asante sana kwa ajili ya mjoli wako ambaye umemtumia kutukumbusha haya asubuhi. Tutakapokuwa tunatawanyika mahali hapa, tunatawanyika katika mkono wako. Kwa hiyo kila mahali tutakapokuwa, tunaamini kwamba tutatunzwa na wewe, na wewe utaendelea kusema maneno haya mioyoni mwetu ili yatusaidie tusikie maonyo yatokayo kwako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ili na sisi tuwe na ujasiri wa neema yako hii isitupungukie.